Sioni ndugu jamaa.
Hey guys, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Ombeni Menson. Wengi mnanifahamu kwa jina hilo Ombeni Menson, lakini vijana wenzangu huwa wanapenda kuniita Black American. Sio mbaya ukiniita hivyo, kwa sababu kwa Yesu kila kitu kinakaa vizuri. Lakini nataka nikukumbushe kwamba baada ya huduma Mbeya, leo nimekuja kutembea nyumbani kwetu ambako nimezaliwa. Mimi nimezaliwa kitongoji cha Rungwa, kijiji cha Sakamwela, na nimesoma shule ya Sakamwela msingi pale, na sasa hivi wazazi wangu wanaishi hapa Ihanda ambapo na mimi ni nyumbani, hapa ndo Ihanda. Ihanda mara nyingi watu nimekuwa nikiwaambia kwamba nyumbani ni Tunduma. Tunduma na Ihanda hapana umbali sana, nauli ni kidogo sana. Kwa hiyo nikimwambia mtu ninatokea Tunduma inakuwa ni rahisi sana mtu kufika nyumbani, na hapa ndo nyumbani. Mimi ninaishi na baba yangu pamoja na mama yangu, yani wote ni wazima. Mamangu anaitwa Nikupokigwa Kibona na mzee wangu kama unavyomfahamu anaitwa mzee Menson. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba natamani uweze kujua au kuijua familia yangu na mahali ambapo mimi ninatokea kama Ombeni. Twende nikakuonyeshe mama yangu. She's my mama.
Alafu kwa mapicha
She's my mama.
Unasema?
Huyu hapa ni mama yangu na kama unavyoona anafanya usafi. Mama yangu anapenda sana usafi. Ukiona sufuria imesuguliwa, yani inang'aa, yani ndio usafi wa mamangu. Ninampenda sana. Na hata mwenyewe ni msafi sana, sema mazingira ya nyumbani. Na apiga kablauzi fulani. Mamangu ana nywele ndefu. Yaani ana nywele ndefu ila akinyoa sasa kichwa kinakuwa kama cha kwangu hiki.
inakuwa fupi.
Huyu hapa ndo mama yangu sasa. Na huyu ni mtoto wangu ambaye ni mtoto wa mdogo wangu. Mtoto wa mdogo wangu anaitwa Alpha, na huyu ndo mtoto wake wa kwanza anaitwa Baraka au Iwaja. Mama.
Nitashukuru.
Mama. Watu wana hebu simama basi.
Aha. We.
Acha na sufuria kwanza. Huyu hapa ni mama yangu, anaitwa Mama Ombeni. Kama unavyomuona, angalia kwanza kuna uchochoro fulani hivi akicheka. Kama uchochoro fulani hivi kama unaelekeana na uchochoro wangu. Huyu ni mama yangu, mbebe tu. Mbebe tu. Anaitwa Baraka.
Sina la kusema kwao, ninamshukuru Mungu kwa kunipa hii familia.
Ndio. Mama, labda Ombeni, mimi kama mimi nilivyokuwa mtoto nilikuwa napenda nini?
Ulikuwa unapenda sana viazi, magimbi na maziwa.
Labda nikiumwa nilikuwa natamani kula nini? Unajua kuna mtu akiumwa anapenda nataka chips mayai.
Ulikuwa unatamani kula mayai na ugali mgumu.
Yaani ugali mgumu. Unajua kuna ugali unakuwa mgumu, mtu kama mnakula lazima uwe na shoka pembeni. Ukidondokea kwa unaoloweka kwanza kwenye mchuzi mchuzi alafu ndo ule baadaye.
Ndio huo huo ndio uliupenda.
Ndio nilikuwa napenda sana. Ndio nilikuwa napenda sana kula.
Eh,
Asante sana mama. Labda kwenye maisha yako au kwenye ubinti wako au kwenye ujana wako ulikuwa unatamani kijana wako mimi Ombeni nije kuwa nani?
uje kuwa msomi au profesa au dokta.
Hapo ikadunda.
Afu ikadunda ndo hapa ulipo. Nashangaa, namshangaa Mungu aliyekufanya uwe hivi, akakurudisha kule akakufanya uwe hivi.
Oh, kumbe malengo yako na ya Mungu ni tofauti. Labda unamwambia nini Mungu kwa ile?
Anamwambia tu asante Mungu kwa kuwa ulimgeuza akutumikie wewe.
Oh, hallelujah.
Amina.
Asante. Mtazamaji wangu, leo nimekuambia na kuonyesha familia yangu kama unavyoona. Nakuonyesha, ngoja nivue kofia ili uweze kuniona vizuri. Nakuonyesha familia yangu, nakwambia mimi nina wazazi wangu wote wawili, Mzee Menson pamoja na Mama Ombeni. Mzee Menson ndio huyu hapa anashangaa hapa, lakini pia tutapiga story pamoja na Mzee Menson akiwepo hapa babangu.
Ndio.
Huyu hapa ndo Mzee Menson. Yaani familia yangu mimi ninawapenda sana.
Na najua kwenye mtandao mnajua kabisa kwamba mimi wazazi wangu ninawapenda sana. I love this family. So babangu wanakusikiliza, kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, yani duniani kote kuna watu wanakusikiliza.
Ndio.
Wanatamani wasikie kitu kutoka kwako. Labda una jambo gani ambalo unaweza kuongea ukalisema.
Ndio. Mimi hapa nashukuru sana kwamba nina mtoto wangu hapa anaitwa Ombeni Menson. Ni mtoto ambaye ni firstborn wangu.
Karibu Simbeni. Zako.
Kwanza nampenda sana mtoto wangu.
Karibu ma.
Nakupenda pia baba.
Nashukuru sana hata kwa kumleta huyu jamaa kutupiga picha hapa, tunashukuru sana.
Ndio. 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 Asante sana baba. Mimi nashukuru sana. Kama mlivyomsikia babangu, kwanza leo ndo siku ya kwanza kukaa kwenye kamera akaonekane kwenye video. Unajua kwenye kamera wale ambao waga wanakaa mbele ya kamera wanajua, watu ambao waga wanakuwa na kitete kwenye kamera. MC Pilipili anajua hiyo hali, anaijua. Akina Masanja mkandamizaji mnajua hiyo hali ambavyo huwa inakuwa mtu ukikaa kwenye kamera vitu ambavyo ulikuwa umevipanga kuongea vinavyofutika ghafla. Asante sana babangu. Labda baba, wewe kwenye maisha yako ulikuwa unajua mtu anasema hivi nina kijana. Wazungu wanasema I have my son. Unaposema mimi nina kijana huyu hapa, ulikuwa unatarajia kwamba kijana wangu aje awe nani?
Kwa kweli katika maisha yangu yote na maombi yangu yote, mimi kijana wangu Ombeni nilikuwa natarajia kwamba anaweza kawa mwalimu, aweza kawa dokta au akawa mtu huyu ambaye ni mchungaji. Maana kazi zake zote nilizokuwa namuona akiwa anazifanya, alikuwa anafanya kama yani kimungu kimungu. Kwa kwanza alikuwa ni hakima sana mtoto huyo, hakupenda ugomvi na watu. Alikuwa ni mtu ambaye anaongea na wenzake vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namtarajia kwamba pengine anaweza kawa na roho ya kichungaji au akawa na roho ile ya kiaskofu.
We utumishi
Ndiyo maombi yangu na nilikuwa namtarajia kama atakuwa mtumishi vile. Ndiyo.
Ndio baba. Sasa kuna kipindi uliona kama mtoto wako ameenda tofauti na jinsi maombi yako yalivyokuwa shule, nikawa nimekataa na hata kwenye utumishi nikawa sipo. Labda ulijisikiaje yani kipindi hicho na maombi yako yalikuwa hayo?
Amina sana. Nilijisikia kuumia sana, lakini namshukuru sana huyu Mungu alivyotenda muujiza, na mpaka sasa namuona kijana wangu ametulia, anafanya kazi ambayo ni huduma ya Mungu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kumgeuza na kumweka kwenye laini yangu ambayo nilikuwa naipenda na nilikuwa naitaka ndiyo aifanye.
Oh, haleluya. Asante sana ndugu mtazamaji. Jina langu ninaitwa Ombeni Menson na huyu ndo Mzee Menson mwenyewe. Kila anapokuambia anasema mimi Mzee Menson nafanana naye sana. Kama unavyoona hapa yani unafanana naye ukiangalia rangi, yani Mzee Menson kabisa. Na yule mama Ombeni umemwona kabisa kuna uchochoro nimekuonyesha. Kuna uchochoro fulani hivi tunafanana naye. Kwa sasa na hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani, ni mazingira ya nyumbani. Nataka nikwambie kwamba ninakupenda sana. Mzazi aliumia sana alivyoona mtoto wake anafanya kinyume na mapenzi ya jinsi alivyokuwa ameomba kwa Mungu iwe. Yani vision, yani yeye alikuwa ametarajia kitu fulani afu ikawa hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sijatoka nje ya maono yake, kwa sababu alikuwa anaona kabisa huyu ndani yake kuna utumishi, huyu ndani yake kuna usomi, lakini elimu naona kidogo iliumba pembeni. Japo kuna watu wanaita Wamarekani mweusi, mimi nimezaliwa huku Mbozi kabisa, huku udongo mwekundu, na huku ndo nyumbani. Kwa hiyo ninawapenda sana. Kama kuna hatua nyingine itaendelea nitakujulisha. Ubarikiwe na Yesu.